Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukaendelea na darasa zetu za kila baada dhuhuri ndani ya Masjid Imtiaz. Jana tukafungua mlango wa swala za sunna na alhamdulillah tukaeleza kwamba swala za sunna zinagawanyika sehemu tatu. Kuna swala ambazo kwamba ni za sunna zenye wakati, na kuna swala ambazo ni za sunna zenye sababu, na kuna swala ambazo ni za sunna hazina nyakati wala hazina sababu, hizo zinaitwa an-naflul mutlaq. Na alhamdulillah tukaweza kutajiwa na mwenye kitabu baadhi ya zile swala ambazo kwamba alizitaja. Akataja swala ya Idi mbili, swala ya kushikwa jua na mwezi, na swala ya kuomba mvua. Baadaye akatajia swala za rawatib. Rawatib ni zile swala ambazo kwamba zinafungamana na swala za faradhi. Swala za faradhi ambazo kwamba ni ya dhuhuri na al-asri na maghrib na ishai na alfajri. Kuna swala ambazo kwamba ni za sunna zafungamana na swala za faradhi hizo. Kwa hiyo tukataja kwamba hizo zinaitwa arrawatib. Na arrawatib ziko sampuli mbili, kuna zile ambazo zinaitwa arrawatib almuakkada na kuna zile ambazo zinaitwa arrawatib alghair muakkada. Rawatib ambazo kwamba ni muakkada ni zile ambazo kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam lam yatrukha la safaran wala hadaran, hakuziacha sawa akiwa mjini ama akiwa safarini. Kwa hiyo hizo zinaitwa arrawatib almuakkada. Tukasema nazo ni swala ama ni rakaa 10, rakaa mbili kabla alfajri na rakaa mbili kabla dhuhuri na rakaa mbili baada dhuhuri na rakaa mbili baada almaghrib na rakaa mbili baada alishai. Hizo zinaitwa arrawatib almuakkada, swala za sunna kablia na baadia ambazo zimetiliwa mkazo, zimesisitizwa ama zimekokotezwa. Maana yake ni kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wasalam hakuziacha kabisa. Sio kwamba eti kama alienda safari basi alikuwa akiziacha, la hadaran wala safaran, hakuziacha akiwa mjini wala akiwa safari. Kisha baadaye kuna na zile rawatib ambazo kwamba ni rawatib ni kablia na baadia, lakini sio muakkada kama zile za mwanzo. Zote ni muhimu, lakini zile za mwanzo ni muhimu zaidi kwa sababu Bwana Mtume alayhi salatu wasalam hakuziacha. Nazo ni rakaa 12, rakaa mbili kabla dhuhuri na rakaa mbili baada dhuhuri na rakaa nne kabla al-asri na rakaa mbili kabla al-maghrib na rakaa mbili baada au kabla al-isha. Mbili ziada ya mbili za kabla dhuhuri na mbili ziada ya mbili baada dhuhuri na rakaa nne kabla al-asri, kisha na rakaa mbili kabla al-maghrib, kisha na rakaa mbili kabla al-isha. Hizo ni ghair muakkada. Jumla ya rawatib ni rakaa 22, 10 ambazo kwamba zimesisitizwa, atakikaniwa Muislamu aziache kwa sababu Bwana Mtume alayhi salatu wasalam hakuziacha. Hizo ni 10. Kisha 12 ni zile ambazo kwamba hazikutiliwa mkazo, lakini nazo ni sunna kama zile zingine, isipokuwa zile za mwanzo daraja yake ni kubwa kuliko hizi nyingine. Kwa hiyo kwa jumla ya swala zote kama unataka kuswali rawatib 22 ni uswali rakaa mbili kabla alfajri, kisha uswali rakaa nne kabla adhuhuri, kisha na rakaa nne baada adhuhuri. Hizo ni 10. Kisha rakaa nne kabla al-asri, kisha baadaye na rakaa mbili kabla al-maghrib, na rakaa mbili kabla al-ishai, na rakaa mbili baada al-ishai, na rakaa mbili baada al-maghrib tumeziacha. Kwa hiyo hizo jumla ni rakaa 22. Kabla hajakuja kuzungumzia nyakati za swala, kwanza tumalize zile swala zenyewe, tuzitaje zile ambazo zimetajwa katika kitabu cha Abi Shujaa. Baadaye tutarudi kutaja nyakati ya hizi hizi ambazo kwamba zimetajwa. Ama kuhusu swala za sunna zenyewe zote, sio hizi hapa, hizi hata robo ya swala za sunna hazifiki, kwa sababu swala za sunna ni nyingi sana. Kuna zile ambazo kwamba zimetajwa hapa, kuna zile ambazo kwamba hazikutajwa, na hizi hapa ameishiria zote. Kuna zile ambazo kwamba zina umuhimu zaidi kwa sababu zenyewe zina wakati na zimesisitizwa sana.
Kisha ametaja zile swala za sunna ambazo kwamba ni sunna vile vile, lakini hazina mkazo zaidi kuliko zile zingine. Alafu vile vile ameashiria an-naflul mutlaq, swala ya sunna ambayo kwamba Muislamu mwenyewe hujitolea tu akaswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo leo tukiendelea kutaja zile zingine ambazo kwamba hazikutajwa jana, anasema wa thalathu nawafila muakkadat, salatu llaili wa salatu duha wa salatu tarawih. Anasema kuna sunna ama naflu, swala za nafli ambazo kwamba ni sampuli tatu, hizo nazo pia ni muakkadat, zimetiliwa mkazo. Ya kwanza ni salatu llail. Salatu llail ni swala ya usiku, swala ambayo Muislamu anainuka usiku kuswali, sawa ni tahajjud, sawa ni salatu llail. Na tunaposema tahajjud na salatu llail kuna tofauti? Naam, iko tofauti, kwa sababu tahajjud ni ile swala ambayo kwamba usaliwa baada ya Muislamu kuinuka kutoka usingizini, hiyo ndio inaitwa tahajjud. Lakini ikiwa wewe wakesha hukulala hata kidogo, kisha uinuke uswali swala za usiku, ile ndio ni swala ya usiku kama ambavyo tahajjud ni swala ya usiku. Lakini hii yako ambayo hukulala hata kidogo haitwi tahajjud kilugha, kwa sababu hukulala kwanza. Kwa hiyo swala tahajjud ni lazima kwanza kutangulia usingizi. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kwa hiyo swala ya tahajjud ni swala ambayo Muislamu ameswali baada ya kuamka usingizini. Lakini sio kwamba kama hukulala basi wewe hufai kuswali, unafaa kuswali, isipokuwa jina ndio litofautiana, isipokuwa thawabu ni zile zile na ni sawa sawa, ile ni swala ya usiku na hii ni swala ya usiku. Kwa hiyo anasema moja katika nawafil ambazo kwamba ni muhimu na zimetolewa mkazo ni salatul layl, swala ya usiku ambayo kwamba kwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ilikuwa ni fardhi. Fardhi ya lazima kwa Mtume alayhi salatu wasalam ni lazima aswali usiku. Mwenyezi Mungu alimwambia ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila au zid alayhi warattil al-Qur'ana tartila. E Muhammad, amka usiku isipokuwa kidogo kabisa katika usiku, manake pengine thuluthi mbili uwe umeamka kuswali. Kisha akaambiwa nisfahu, nusu ya usiku, au inqus minhu qalila, ama punguza kidogo katika hiyo nusu, manake pengine iwe robo, au zida alaihi, ama vile vile unaweza kuongeza juu ya nusu. Kwa ufupi, alikuwa ni lazima, ni fardhi kama yeye Mtume ilikuwa ni hususia yake. Sisi ummati wake sio fardhi kwetu sisi, kwa sababu sisi ni madhaifu, si kama Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ashahid anazungumzia salatu llail, swala ya usiku ni katika sunna ambazo kwamba ni muakkada, zimetiliwa mkazo. Alal aqalli rakaa mbili. Ikiwa umeshindwa na huwezi ama ni mvivu sana, alal aqalli simama usiku uswali japo rakaa mbili, huo umeingia katika sunna za mitume, huo umeingia katika sunna za Waislamu, upate thawabu zako, upate mambo ambayo kwamba yanakuja kwa faida ya kuswali swala kama ile. Kisha nyingine ni salatu duha. Kwanza kabla hujaingia katika salatu duha, salatu llail haina idadi. Salatu llail usije ukasema mbona nasikia watu wengine wanasema raka zenyewe za usiku ni 8 ama raka za usiku ni 11. La, raka za usiku si 11. Salatul witri ndio raka 11, hakuna zaidi ya raka 11. Lakini swala ya usiku waweza ukaswali raka milioni 2, milioni 5, biliar yoyote, swala zote ambazo kwamba idadi yote unataka unaweza kuswali. Ni kumaanisha kwamba haina idadi fulani. Tuseme utaswali 2, utaswali 8, utaswali 16, utaswali 20, 22, maadamu ni swala ambazo kwamba hazina wakati wala hazina sababu, naflul mutlaq, unaweza ukaiswali raka zozote. Saidina Ali Zain al-Abidin ambaye ni mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alikuwa akiswali raka 1000 kila usiku, sio kila siku, kila usiku. Wa Ali Zain al-Abidin kul layla 1000 raka'a. Ali Zain al-Abidin alikuwa akiswali kila usiku raka 1000. Al-Imam al-Haddad an-nafl al-mutlaq alikuwa akiswali kila siku raka 200, wa hakadha, kila unavyoweza, maadamu ni swala ambayo si ya wakati, kwa sababu mara nyingi swala ya wakati wawekewa idadi, mara nyingi swala ya sababu wawekewa wakati, lakini an-naflu al-mutlaq ni sunna ambayo imeachiliwa, uko free na uko hur, utakavyo kuswali uswali. Kwa hiyo swala ya usiku haina idadi ya rakaa, unaweza ukaswali raka zozote. Wa salatu duha. Kisha sunna ya pili ambayo kwamba vile vile ni muakkada ambayo imetiliwa mkazo ni swala ya ad-duha, swala ya duha ambayo kwamba ni swala inayoswaliwa mchana Kabla hajazungumzia kuhusu wakati wake, lakini ipate kufahamika ni swala ambayo inaswaliwa kutoka kuinuka jua likafika kiasi ya kama pima moja mpaka kufika jua katikati ya mbingu. Kwa hiyo wakati huo katikati ya kuanzia tuseme saa 1 mpaka saa 6:30 ndio wakati wa salatu duha, unaweza kuswali salatu duha. Kisha swala nyingine ambayo kwamba vile vile ni muhimu ni salatu tarawih. Swala ya tarawih vile vile ni swala ambayo imesisitizwa, imetiliwa mkazo, kwa sababu swala kama ile haiji wakati mwingine katika mwaka, inakuja mara moja ndani ya siku 30 peke yake ndani ya mwaka ndio unaweza kuswali salatu tarawih. Kwa hiyo swala ya tarawih vile vile ni swala ambayo kwamba imetiliwa mkazo na ni swala muhimu. Taib, hizo ndizo swala tatu ambazo kwamba zimemaliziwa katika kitabu cha As-Salawatul Masnuna, swala za sunna ambazo amezitaja al-Imam Abi Shajaa. Kama tulivyosema swala za sunna ni nyingi, inshallah tukisonga songa mbele tutakuta zile zingine nazo zitatajwa, lakini kwa sababu tutasoma kitabu tuangalie zile ambazo kwamba zimetajwa katika kitabu. Tukirudi nyuma kidogo, tutaje nyakati ya hizi swala ambazo kwamba ni za sunna, tujue wakati gani zinaingia, wakati gani zinatoka. Swala ya kwanza ambayo tulizungumzia jana ni salatul Eidain, swala ya Idi mbili, ambayo ya kwanza ni salat Eid al-Fitri na ya pili ni salat Eid al-Adha. Wakati wa swala za Eid zote mbili ni sawa sawa. Wakati wake ni wakati gani? Anasema wakati wa swala ya Eid ni kuanzia linapochomoza jua likainuka kiasi ya pima moja mpaka kabla zawali. Hapo ndio wakati wa swala ya Eid, kuanzia jua lichomoze mpaka kabla ya dhuhuri. Manake ule wakati wa mchana ndio wakati wa swala ya Eid. Ukipitisha hapo sasa inakuwa ni qadha, ni wakati wa kulipa. Kwa mfano jana hukuswali, umeswali leo, leo waswali kulipa, ni qadha, sio ada. Manake swala katika kuziswali ni sampuli mbili, kuna ada na qadha. Ada ni ile kuifanya swala katika wakati wake. Sasa hivi umeswali na ndio wakati wake, ile ni ada. Ikipita swala katika wakati wake, ile inaitwa ni qadha. Maana ya qadha ni kulipa. Kwa hiyo wakati wa swala ya Eid al-Adha na Eid al-Fitri unaingia saa ngapi? Unaingia kwa kuchomoza jua ikifika wakati wa swala ya duha. Hapo ndio mwanzo wa swala ya wakati wa swala ya Eid, unaweza ukaswali. Mwisho wake unatoka saa ngapi? Wakati wa swala ya Eid unatoka kwa azawali, jua likipondoka tayari wakati wa swala ya Eid umekwisha. Tayib, kisha kuna al-kusufan. Kusufan ni swala ya kupatwa mwezi na swala ya kupatwa jua. Wakati wa swala za kupatwa jua ama mwezi ni saa ngapi na mwisho ni saa ngapi? Hizi swala hizi wakati wake ni awwalul kusuf ama awwalul khusuf, mwanzo wa jua linapopatwa ama mwanzo wa mwezi unapopatwa, tayari wakati wake ushaingia. Time yoyote ukiona jua limeshikwa mchana, wakati wowote, hata kama ni katika zile nyakati ambazo kwamba ni haramu kuswali, tutazitaja mbele tupate kufahamu kwamba kuna nyakati ambazo ni haramu kuswali swala fulani. Kwa hiyo ikiwa imefikia jua limepatwa ndani ya wakati mmoja katika nyakati kama hizo tano, unafaa kuswali salatul kusuf, kwa sababu salatul kusuf si katika zile swala ambazo kwamba ni haramu kuziswali wakati huo. Ama mwezi umeshikwa, mwezi umeshikwa usiku, umeamka saa 7 za usiku, ukiangalia mwezi umeshikwa, hapo hapo unafaa kuswali, kwa sababu wakati wake ni kuanzia wa mwanzo kupatwa. Taib, mwisho wa wakati wa salatul kusufaini mwisho wake ni lini? Wa yakhruju waqtuhuma bilinjila, kwa kuachwa. Ukiona tayari lishaachwa jua ama mwezi ushaachwa, ushamalizika, tayari wakati wake ushakwisha. Sio utoke mbio ukija, watu walikuwa wakiswali salatul kusuf am salatul khusuf na mimi naanza zangu. Hakuna zako, kwa sababu wakati ilipokuwa zako hukuzifanya. Sasa wakati ushakwisha, ushapita, hakuna tena. Kwa hiyo wakati wa kusuf na khusuf, yani kupatwa jua na kupatwa mwezi, ni kuanzia pale zinapopatwa, mwisho wake ni pale zinapoachwa, manake kumalizika. Kamalul injila. Kwa ikhtilafu ya wanazuoni, wengine wanasema ni kuanzia mwanzo wa kuachwa, wengine wanasema la, mpaka imalizike, jua likamilike ama mwezi ukamilike, ndio itakuwa mwisho wa wakati umekwisha. Fa ala ayati hal, mwisho wa wakati wa swala ya kusuf na khusuf ni pale zinapoachwa. Taib, kisha kuna salatul istisqa. Swala ya istisqa wakati wake ni kwanza, sababu yake yenyewe ni kwamba kumekauka, kuna alqaht ambayo ni chaka, manake kuna ukavu katika ardhi, hakuna mvua, ni kuomba mvua. Wakati wake ni kuanzia pale mnapoona kwamba sasa sisi tuna haja ya mvua.
Haina wakati kwamba eti mpaka kuingia saa fulani au kuingie wakati fulani. Naam, mara nyingi inaswaliwa mchana. Kwa hiyo maadamu sasa kuna ugumu, hakuna mvua au kuna tatizo, mashamba hayana maji, unafaa kuomba mvua, na mwisho wake ni pale inapokuwa mvua imeanguka au mvua imeshuka. Inapokuwa sasa mvua ishanyesha, sasa hakuna tena istisqa. Wewe umesimama waswali nini? Na swali salatul istisqa. Salatul istisqa maana yake nini? Kuomba mvua. Kuna mvua gani ambayo waiomba na mvua ile pale yanyesha? Au kuna mvua sampuli nyingine, mvua ya asali labda, au mvua ya maziwa? Hapo itakuwa pengine ni swala ambayo waiswali. Shahid, hizo ni nyakati za swala ambazo kwamba tumezitaja. Taib, salatu rawatib, zile swala ambazo kwamba ni za sunna zilizofungamana na swala za faradhi ambazo tumezitaja ni 22. Tukianza, tunaanza na alqabliya, qabliyatu salati alfajri. Wakati wa qabliyatu alfajri ni saa ngapi? Na wanazuoni wameanza na qabliyatu alfajri kwa sababu ndio swala namba ya kwanza katika swala zote za sunna. Afdal salawati almasnuna, afdal salawati almasnuna ni rak'atay alfajri. Ubora wa swala za sunna zote ambayo kwamba ni namba 1 ni salatu alfajri ambayo kwamba ni qablia, kama hadithi tuliosoma jana, rak'atay alfajri au rak'ata alfajri khairu min ad-dunya wa ma fiha, raka mbili za alfajiri ni bora kuliko dunia na kiliomo ndani ya dunia. Isipokuwa swala ya kwanza katika siku masaa 24, swala ya kwanza ni adhuhuri. Hiyo ndio swala ya kwanza kuswaliwa na ndio swala ya kwanza kuteremka. Wakati wa qabliyatul fajri ni saa ngapi? Ni kuanzia tulu'ul fajri sadiq, kuanzia alfajru sadiq inapochomoza ndio tayari wa kuswali swala ya sunna ya kabla alfajri ushaingia. Na mwisho wa wakati wa sunnat alfajri ni saa ngapi? Ni tulu'u shams, kutoka jua. Taib, ikiwa tushaswali salatul fajri itakuwaje? Na tumeambiwa baada ya kuswali salatul fajri ni haramu kuswali. Wasema la, swala ambayo ni haramu kuswali baada ya salatul fajri ni zile swala zingine ambazo kwamba sababu ha mutaakhir, tutakuja kuzitaja mbele inshallah. Lakini salatul fajri au qabliyatu salatul fajri ni swala ambayo kwamba ina wakati, na wakati wake ni kuanzia kuchomoza au kutoka alfajru sadiq mpaka kuchomoza jua. Taib, kama nisha swali salatul fajri ambayo kwamba ni ya fardhi, tutasema naam. Kwa mfano umekuja msikitini, umetoka nyumbani, ukija umechelewa, ukiingia tu imamu Allahu akbar ameanza salatul fajri, swala ya faradhi. Useme kuna swala ya sunna ambayo kwamba ni muhimu kuliko dunia wa mafiha, wacha kwanza mpate swala ya sunna ni swali, kwa sababu nikisha swali swala ya faradhi itakuwa ishapita wakati wake. Wasema la, umekosea, kisha umekosea, kisha umekosea. Kwa swala kwanza ni kwamba idha uqimatis salatu fala salata illa almaktuba, wakati swala ya fardhi inaposimama hakuna swala nyingine ambayo inafaa kuswaliwa isipokuwa ile swala ya faradhi. Ukija ukikuta imamu yuko katika swala ya faradhi, wewe ni haramu kuswali swala nyingine yoyote, lazima ufuatane na nani? Na imamu uswali swala ya fardhi. Sio eti wewe ni mutatawi sana, wapenda sana sunna, ukija watu wa swala ya faradhi wewe ukaa kule kando kwanza watu wa sunna. Ni makosa hiyo, ni haramu, haifai. Idha uqimatis salatu fala salata illa almaktuba, wakati swala ya fardhi inaposimama hakuna swala nyingine inayofaa kuswaliwa isipokuwa ile swala ya faradhi. Taib, nikisha kumaliza swala ya fardhi ya alfajiri nitafanyaje? Tunasema baada ya kuswali swalatu alfajiri unaweza ukasimama ukaswali raka mbili ambazo kwamba ni sunna ya kabla ya alfajiri. Kwa nini? Tunasema bado wakati wake uko, maadamu wakati wake ni kuanzia tuluu alfajiri sadiq mpaka tuluu shams, wakati wowote unaweza kuswali, sawa ni kabla ya alfajiri ya fardhi, sawa ni baada ya alfajiri ya fardhi. Naam, wakati wake mzuri ni pale kabla. Kila kitu kwa taratibu na kwa mpangilio ndio uzuri zaidi. Kwa hiyo maadamu hujaswali salatu alfajiri ambayo kwamba ni ya fardhi, kwanza swali swala ya sunna. Lakini mathalan umekwenda bahati mbaya, ukija watu waswali faradhi, wewe ni lazima uswali faradhi kwanza. Ukimaliza pia ni ruhusa uswali swala ambayo kwamba ni ya sunna ya kabla alfajiri. Taib, nitanuia kulipa? Hakuna kunuia kulipa, utanuia vile vile na waitu uswali rak'ataini sunnata qabla salati alfajri lillahi ta'ala, Allahu akbar, utaendelea na swala yako. Kwa hiyo hiyo ni wakati wa swala ya sunnat alfajri ambayo kwamba raka mbili za kabla. Tukitoka hapo kuna qabliyatu dhuhri. Qabliyatu dhuhri ni raka nne ambazo kwamba ni zote kwa jumla, lakini zimegawanyika mara mbili. Kuna mbili ambazo kwamba ni muakkada kama tulivyosema, na kuna mbili ambazo kwamba ni ghair muakkada ambazo kwamba zimetiliwa mkazo, na zile nyingine ambazo kwamba ni namba mbili. Kwa hiyo wakati wake ni kuanzia zawalu shams kuingia wakati wa dhuhuri kama tulivyotaja, wakati wa dhuhuri yadkhulu bitului zawali shams, idha zalat shams min kabidi sama, likitoka jua likianguka au likipondoka kidogo kutoka katikati ya mbingu, sasa hapo ndio wakati wa dhuhuri umeingia. Ukiingia wakati wa dhuhuri ndio umeingia wakati wa sunna za dhuhuri.
Ukiingia wakati wa dhuhuri ndio wakati ambao umeingia wakati wa sunna ya qabliyat salatu dhuhuri, sio baadia. Wakati wa baadia bado tuzungumzia swala ya sunna ya qabliyat dhuhuri. Tayib, mwanzo wa wakati wa qablia ya dhuhuri ni hapo, mwisho wake ni lini? Mwisho wake ni khuruj wakati dhuhur, yani idha sara dhillu kulli shay'in mithlahu wa zada qalilan, wakati inapokuwa kivuli cha kila kitu mfano wake na kazidi kidogo, ndio wakati wa qabliyat dhuhuri umekwisha, kwa sababu swala ya dhuhuri yenyewe imefanya nini? Imeisha. Tayib, sasa tuingie katika baadia. Ukisha kuswali swala ya ratib kabla, kisha uswali faradhi ambapo kwamba ni dhuhuri yenyewe baadaye. Sasa ukimaliza swala ya dhuhuri, ukibisha salamu, ndio wakati wa baadia dhuhuri umeingia. Huwezi kuswali baadia dhuhuri wakati wa qablia, kwa sababu ule wakati wake unaitwa baada, ni baada ya dhuhuri. Sasa wewe uswali baadia dhuhuri na dhuhuri yenyewe hujaswali, iko wapi baadia? Hakuna baadia. Kwa hiyo baadia ni mpaka umalize kuswali swala ya dhuhuri. Ukisha kumaliza salamu, sasa wakati wa baadia dhuhuri imeingia. Mwisho wake ni saa ngapi? Mwisho wake ni vile vile kama ilivyokuwa qablia na kama ilivyokuwa dhuhuri yenyewe, na ndivyo ilivyo baadia. Idha sarat ash-shams, idha sara dhillu kulli shay'in mithlahu wa zada qalilan, inapokuwa kivuli cha kila kitu mfano wake ikazidi kidogo, wakati wa dhuhuri umetoka, wakati wa baadia umetoka, wakati wa qablia umetoka. Tayib, kuna masala nyingine kidogo. Umekuja msikitini watu wa swali ya dhuhuri, nikishamaliza dhuhuri mimi sikupata kuswali kablia, nitafanyaje? Tusema naam, ukimaliza kuswali swala ya dhuhuri kama tulivyosema katika alfajiri, maadamu wakati wa dhuhuri haujatoka utaswali kablia, ukimaliza kablia utaswali baadia. Tayib ustadhi, mimi sitaki kuswali manake nyingi nyingi, nataka tu kuswali kama raka nne kwa mfano, sina uwezo. Tusema waweza ukaswali raka mbili za kablia ukapisha salamu, kisha swali raka mbili za baadia ukapisha salamu, umemaliza. Je, naweza kuzichanganya? Naam, waweza kuzichanganya swala zote mbili kwa pamoja, manake kablia dhuhuri ni raka nne na baada dhuhuri ni raka nne ambazo kwamba ni kwa jumla, lakini ukizigawanya zile ambazo kwamba zimetiliwa mkazo na zile zingine utakuta ni mbili mbili. Kama wataka kuswali kablia ya dhuhuri raka nne na baadia ya dhuhuri raka nne, unaweza ukazichanganya zote raka nane kwa salamu moja. Nawaitu usalli 8 rakaat sunnata qabliyati salati dhuhuri wa ba'diyataha lillahi ta'ala, Allahu akbar. Ukaswali rakaa nane zote kwa pamoja, utapata thawabu ya kablia na thawabu ya baadia kwa rakaa nane. Na lau hutaki kuswali nane utaswali nne, sawa, waweza kuswali rakaa nne. Na watu uswali 4 rakaat sunnata qabliyati salati dhuhuri wa ba'diyati salati dhuhuri lillahi ta'ala, Allahu akbar, utapata thawabu ya rakaa nne ambazo kwamba mbili ni kablia, mbili ni baadia. Na lau nao huwezi, utaswali basi kama ni baadia peke yake utaenda zako, lakini fahamu kablia umeiacha, umekosa thawabu nyingi. Hakadha. Kwa hiyo hiyo ni kuhusu swala ya ratib ambayo kwamba ni ya adhuhuri. Tukitoka hapo kuna qabliyat al-asri ambayo ni rakaa nne. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema man salla arba'an qabla al-asri haramahu Allahu ala an-nar, au kama qala alayhi salatu wassalam, mwenye kuswali raka nne za kabla ya alasiri, basi Mwenyezi Mungu humharamisha mwili wake katika moto. Mwenyezi Mungu inshallah tuepushe na moto wa Jahannam. Kwa hiyo hizo ni raka nne, lakini si muakkada. Hizo ni ghair muakkada, hazikutiliwa mkazo. Si kwamba uziache, la, uziswali pia, lakini si number 1 kama zile ambazo kwamba zimetiliwa mkazo. Kwa hiyo ukija msikitini kabla ya swala ya asri uswali raka zako ambazo kwamba ni nne ama ni mbili vile vile, kisha baadaye ndio uswali swala ya fardhi ambayo kwamba ni al-asri. Na kama imekupita al-asri, umekuja umeswali kwanza fardhi vile vile kama tulivyozungumzia, baadaye utaswali swala zako za sunna ambazo kwamba ni za kablia. Taib, ni wakati ambao kwamba baada ya al-asri ni haramu kuswali, naam, lakini swala zake za kabla ya sunna si katika swala ambazo kwamba ni haramu kuziswali baada ya al-asri, wa hakadha. Tukitoka hapo kuna sunna ya kabla al-maghrib na baada al-maghrib, nazo ni hivyo hivyo. Wakati wa swala ya al-asri kwanza kuingia wakati wa al-asri ndio wakati wa sunna ya al-asri umeingia, na kutoka wakati wa al-asri ndio wakati wa swala ya sunna ya al-asri umetoka. Tukitoka hapo ni swala ya qabliyatul maghrib ambayo kwa rakaa mbili ghair muakkada, nazo wakati wake ni kwa kuingia magharibi. Jua likishuka tayari wakati wa sunna hiyo umeingia. Utakuta baadhi ya misikiti wakimaliza kuadhini kwanza watu wanaswali sunna raka mbili mbili. Kwa hiyo hiyo ni sunna ambayo kwamba ni katika qablia salat maghrib, lakini ghair muakkada. Misikiti mingine hawaswali, kwanza ni ghair muakkada, kisha hatari zaidi ni kwamba wakati wa magharibi ni mfupi sana. Wakati wa magharibi ni mfupi, ndio utakuta baadhi ya misikiti hawaswali kablia kwa sababu ya kuchunga wakati. Unaweza ukaswali swala ya sunna ya kablia magharibi, kumbe umekosa swala ya magharibi ndani ya wakati. Umeswali swala ya sunna ndani ya wakati, Faida yake ni kwamba umekosa wakati wa magharibi yenyewe, fardhi yenyewe umeitoa nje ya wakati. Limadha? Kwa sababu wakati wa magharibi una kauli mbili, almadhhabu alqadim walmadhhabu aljadid. Kauli ya Imam Shafi ya madhhabu mpya ambayo kwamba ndio tunakwenda nayo, madhhabu ya Imam Shafi iliyoko ambayo ndio tunakwenda nayo 99%, kauli yake ni kwamba wakati wa magharibi ni kiasi ya kujistiri na kujitahirisha na kuswali raka tatu. Ni kiasi ya kujistiri na kujitahirisha na kuswali raka tatu. Hebu niambie wewe, swala magharibi waadhiniwa, wewe wapanda gari uenda Karen sahi, mbona uswali? Nitaswali huko mbele. Hebu niambie hapa na Karen ni wapi na wapi? Wakati wa magharibi unapokukuta pale pale unaposikiliza adhana, unafaa usimamishe safari zako uingie msikitini uswali, kwa sababu wakati wa magharibi ni mfupi. Saa nyingine hata kutoka nyumbani unaweza ukatoka nyumbani ukifika wakati wa magharibi umekwisha, kumbe hata maskini hujui ilivyokuwa wakati wa magharibi ni mfupi. Kwa hiyo katika baadhi ya misikiti utakuta baada ya swala, baada ya adhana ya maghrib watu wanaswali rakaa mbili. Si mbaya, chapchapu, rakaataini khafifataini si mbaya, lakini ikiwa utaswali ujitie khushu', urefushe, pengine wewe ndio imamu, watu wanakusubiri ujitie wewe, waonesha watu khushu', waswali rakaa mbili ndefu za kujituliza sana na nini, kumbe wapoteza fardhi. Kwa hiyo shahidi hizo ni rakaa mbili ambazo kwamba ziko kabliyatul maghrib, na baadaye rakaa mbili za baadiyatul maghrib, nazo nyakati zake ni hivyo hivyo, ni kuanzia ghurubu shams ila ghiyabi shafaq al-ahmar, mpaka kutwa mawingu mekundu. Hiyo ni madhhabi ya zamani ya Imamu Shafi'i. Kuna masala mengine ambayo kwamba ni takriban masala 17 yamechujwa katika madhhabi ya Imamu Shafi'i mpya, yamechukuliwa masala katika madhhabi ya zamani ndiyo inayoendelea. Moja ni hiyo. Kwa hiyo madhhabi ya qadim ya Imamu Shafi'i ni kwamba wakati wa magharibi ni kuanzia jua kutwa au kushuka mpaka kutwa mawingu mekundu. Kwa hiyo hapo ndio wakati wa magharibi swala ya fardhi, na ndio wakati wa swala zake zenyewe, ima kablia ima baadia, na baadia huingia baada ya kumaliza swala ya faradhi wa hakadha. Tukitoka hapo ni salatu al-isha, raka mbili kabla na raka mbili baada. Mbili si muakada, raka mbili baadaye ni muakada, nazo nyakati zake ni kama kuingia swala ya isha. Kuingia swala ya isha ndio tayari wakati wa qabliyatul isha umeingia, na uswali qablia kisha uswali fardhi ya isha. Ukimaliza fardhi ya isha ndio wakati wa baadiyatul isha umeingia. Kutoka hapo mpaka tulu'ul fajr sadiq, hapo ni wakati wa isha. Unaweza ukaswali isha, unaweza ukaswali sunna za isha mpaka kufikia wakati huo. Mpaka hapa inshallah tutakomea. Kesho tutaendeleza zile swala ambazo kwamba tumezibakisha. Mwenyezi Mungu ajalie kila la khairi, atufungulie haya tunayosikiliza inshallah yawe ni khairi kwetu sisi duniani na kesho akhira. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil.